What about the land they sell with ready title? Is it legit or also fake? Answer please. So majina ni Njogu Surveyor. Sasa hii ni Land Surveying Civic Education Class, elimu ya kiraia. Ujue wa kwa ground jina ready title ina misusiwa sana. Wakati tunasema ready title inamaanisha the only way unaweza jua ready title ni uconfirm shamba unanunua aje, inatoshana aje. Most of the buyers wenye wananunua hizi shamba wananunua 50 by 100. Umenishika? Ama kama unanunua eka moja, itisha ile copy of the title deed. Ukitisha copy of the title deed, get your surveyor, mwambie nifanyie hii land search na unipe nini, na atakujibu, atakupea nini. Land search ili kuconduct unahitaji the 4 pages za hiyo title deed, unahitaji copy ya KRA ya mwenyewe na copy of ID card. With that, either unaweza jipeleka registry ama for faster facilitation get your surveyor na ataweza kukusaidia. Sasa hii jina ready title ina misusia wapi? Unakuta mtu ako na mother title. Mother title inamaanisha hii shamba haijagawa. Ukisikia jina mother, shamba iko na mother title, shamba haijagawa. Na ka process ka kugawa shamba tulisema hivi, kwa ground ukikuta beacon si kumaanisha shamba imegawa. That's why ukikuta beacon kwa ground unaita surveyor wako akukonfirmie. Another thing, kwa ground ukipelekwa Kangundo Road kwa Kantafu huko ndani 36 kilometers away, hujai kuwa hiyo area at one time. Hauwezi trust that umeonyeshwa hii ground na hii title deed inaambatana. That's why unahitaji surveyor. Surveyor ako na expertise ya kutumia coordinates a verify that hii title deed na ground zinaambatana. Sasa mambo ya ready title, wakati umefanya land search, hebu ikuwe ya 50 by 100. Usiende kwa kampuni, let's say kampuni inaitwa Njogu Surveyor. Kampuni ya Njogu Surveyor iko na eka 10 na wewe unanunua eka moja ama 50 by 100. Hiyo shamba haijagawa. Na process ya kugawa shamba, it's something that takes from around, it's a project that takes to 3 4 months kama all the parties are genuine. Lakini again kwa ground unakutanga wakati unaenda kununua shamba ukuje ukute iko na ready title, huyu kampuni ama mwenye nakuzia shamba hajamaliza kununua mwenye the landowner. Sasa juu hajamaliza kununua, yeye aliambia landowner hii shamba ni ya pesa ngapi? Hii eka 5, leta 6, leta 16 million. Akasema hebu nikuwekee mbili, niite Quack, ni Quack ni yeye anawekanga hizo beacons kwa ground, nyinyi mwanze kuuza kununua huko Kamaki sijui ma 700, ma 1.1 million. After mmenunua, ujue huyu broker hako kwa transaction juu shamba ni ya landowner na nyinyi mnaandikiana sales agreement with the wrong person. That's why tulisema sales agreement unaangalia land search inasema nani. Lazima uconfirm land search inasema 50 by 100 na uconfirm hiyo kampuni. Lazima pia ufanye search ya ile kampuni, uconfirm that kampuni inafanyangwa na CR12. Na sasa hiyo maneno ikiwa ngumu sana, unaweza pata surveyor wako. Surveyor wako atakusaidia due diligence, atakucharge cost ya hizo vitu zote, akuconfirmie. After amekuconfirmia, charges za surveyor si mingi, it's only 2 to 3%. After surveyor wako amekuconfirmia hiyo, itakuwa rahisi sana. So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Kama una swali yoyote kuhusu ready title yenye nimeongelea, my number is in the bio. I charge a consultation fee. You can visit my office. I'm available via phone call. We can have a cup of coffee anywhere in town. Thank you.